Sasa nataka tuzungumzie madhara ya ulevi na mihadarati au kwa jumla. Unajua ulevi ni unywaji wa pombe kupita kiasi na utumiaji wa dawa za kulevya. Kumbuka kuwa una madhara hasi wakati wote. Kwanza ukiangalia Mrima, ulevi wa Mrima unamfanya kuwa kuachia Magwasha majukumu yote ya nyumbani. Yeye anasahau kulisha, kuvisha watoto wake na kuwasomesha. Kwa hivyo anaachia Magwasha majukumu haya. Pia tunaelezwa pili kuwa walevi wanakufa kwenye vidimbwi vya mashimo yaliyoachwa na wavulana wachanga na samani. Walevi wanakufa kwenye vidimbwi vya mashimo yaliyoachwa na wavuna mchanga. Wameenda kuvuna mchanga, alafu wakiacha yale mashimo, walevi wanaingia kule ndani, wanakufia mle. Pia kwa sababu ya ulevi, ukurasa 100 tunaona Mrima kuwa ni mchafu, nywele zake zimetimka, nguo zake zinanuka uvundo wa pombe na haogi. Na pia kwa sababu ya ulevi si anakuwa mzinifu. Unakumbuka yule msichana amemwandikia nini? Barua. Alikuwa amemwandikia barua. Kwa hivyo ni mzinifu kwa sababu ana mahusiano nje ya ndoa. Kurasa 100. Tambi nimechoka, tutaanza hapo.